Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako na msimuliaji wako anayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kwa simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Miriam alifanikiwa kumshawishi Godi kulala naye na akawa amelala naye. Na wakati huo huo wakiwa bado wamejilaza, mara wakasikia mlango ukigongwa. Twende pamoja. Godi akashtuka, mapigo yake ya moyo yakawa yakimwenda mbio sana. Akajua lazima atakuwa ni Bi Husna aliyekuwa akigonga. Mlango ukagongwa kwa muda mrefu kidogo, akajikausha ni kama alikuwa hasikii. Wakati huu kwa hali aliyokuwa nayo Godi, hata Miriam akaanza kupata wasiwasi. Wakati Godi akiwa bado anajaribu kujishauri la kufanya, mara simu ya mama mwenye nyumba ikawa ikiingia, ikaita mpaka ikakata. Ilipokata tu mlango ukaanza kugongwa tena kwa nguvu zaidi, huku simu yake ikianza kuita tena. Wakati huu akaamua kuipokea. Alipoipokea tu, Bi Husna akaanza kulalamika kuwa kwa nini hataki kumpokelea simu zake na wala hataki kufungua mlango. Nataka unifungulie mlango, niko hapa mlangoni. Godi alikuwa akimsikiliza huku akimtazama Miriam, haelewi afanye nini. Kinyonge akaanza kusogea taratibu kuelekea mlangoni, huku akijaribu kutathmini na kutafakari ni lipi hasa angemjibu Bi Husna na Bi Husna angelichukuliaje tukio hili. Akasogea mpaka mlangoni, akaanza kufungua mlango huku mikono ikitetemeka. Alipofungua mlango akakutana moja kwa moja na Bi Husna akiwa amefura kwa hasira. Au uko na vimwanamke vyako humu ndani eh? Mama mwenye nyumba alikuwa akiongea huku akichungulia ndani na kutaka kuingia, lakini Godi akamwambia, hamna, siwezi kuwa na mwanamke humu ndani. Kichwa kinaniuma sana, isitoshe nimepokea simu kutoka kijijini kuwa mama anaumwa sana, alafu sina kitu chochote. Godi alikuwa akiongea ni kama aliyebobea mno katika sanaa ya maigizo. Yalikuwa ni maneno yaliyomfanya mama mwenye nyumba kushuka na kujikuta akisimama na kumtazama Godi, ambaye mpaka wakati huu alikuwa akitokwa na machozi. Bi Husna akamsogelea na kumgusa shavu, akasema, pole sana, naona mpaka kichwa kimechemka, ngoja nikutafutie dawa kwanza, alafu hayo mengine tutayamaliza tu, hata usijali. Bi Husna alikuwa akiongea huku akitoka haraka kuelekea nje ya geti. Akafungua geti na kutoka akienda kutafuta famasi. Wakati huo Godi alikuwa akimtazama mpaka alipofanikiwa kutoka nje ya geti. Akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akarudi haraka chumbani huku akitabasamu. Alipofika tu akamwambia Miriam, jiandae haraka utoke. Haikuchukua muda sana kwa Miriam kuvaa gauni lake na kutoka. Kisha akaingia kwenye chumba chake, na ndani ya dakika chache Bi Husna naye akawa amerudi akiwa na dawa kadhaa pamoja na chupa ya maji.
Akachana boksi na kutoa tembe mbili, kisha akampa Godi anywe, huku akimwangalia kwa huruma sana. Akaendelea kumpa pole Godi ambaye alionyesha ubobevu kwa siku hii ni kama legendary kwenye ulimwengu wa maigizo. Baada ya dakika kadhaa, mama mwenye nyumba akamtazama usoni Godi na kumuuliza, kwani mama anasumbuliwa na nini hasa? Godi ikabidi amdanganye kuwa anasumbuliwa na homa tu. Sasa baba yake amempigia simu kuwa wanahitaji hela kidogo kwa ajili ya matibabu na kuendelea kumhudumia mgonjwa. Bi Husna akamtazama sana Godi, ni kama aliyekuwa akimwonea huruma mno. Baadaye akamwambia, kesho asubuhi nitakuwa na kikao cha bodi pale kiwandani. Nadhani baada ya hapo nitapitia benki nikutolee kiasi kidogo cha pesa ili ukitume nyumbani. Hapa ndipo Godi akakumbuka zile kauli zilizokuwa zikizungumzwa siku ile pale msibani kuwa huenda Bi Husna akaenda kwa msimamizi wa kiwanda. Akatabasamu kidogo, huku kichwani picha ya tukio la fumanizi alilofanikiwa kulikwepa ikawa ikijirudia kichwani mara kadhaa. Akaishia kuvuta pumzi ndefu na kushusha. Lakini wakiwa wanaongea hapo kati ya Bi Husna pamoja na Godi, mara message ikaingia katika simu ya Godi. Wakati simu ya Godi ilikuwa mezani, ilikuwa ni message kutoka kwa Miriam akimshukuru kwa lililotokea ndani ya usiku huo. Wakati huo simu ilikuwa karibu kabisa na sehemu aliyokuwa amekaa Bi Husna. Godi alifanikiwa kuusoma ujumbe kidogo tu kwa sehemu ya juu na kisha akajibana kwa tahadhari. Wakati huo Bi Husna akawa akigeuka ili kuitazama simu taratibu. Haraka Godi akamshika shingo Bi Husna na kumbusu mdomoni. Ilikuwa ni haraka sana kiasi kwamba hata Bi Husna akabaki ameduaa. Lakini kwa jinsi alivyokuwa akimpenda Godi na kuwa kama anamlazimisha kwenye mahusiano, basi kwa kitendo cha Godi kuanza kumbusu yeye, hakuwaza lingine lolote lile zaidi ya kutabasamu, akimtazama Godi na kujikuta akiangusha machozi. Akamkumbatia Godi na kumwambia, Godi, wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu, umekamilisha furaha yangu na kupenda Godi. Siku iliyofuata ikawa rasmi Bi Husna ameidhinishwa kwa mkurugenzi wa bodi tendaji ya kiwanda, na alipotoka akapitia benki kama ilivyokuwa ahadi yake, akatoa kiasi cha shilingi milioni 2 na kukiingiza katika akaunti ya Godi, kisha akampigia simu na kumpa taarifa. Zilikuwa ni taarifa njema sana kwa Godi kupata kiasi hicho cha pesa. Ukawa ndo saa maisha ya Godi yakaanza kubadilika zaidi na zaidi, yakawa bora zaidi. Akapandishwa mshahara. Yawezekana pesa hubadilisha watu, ni kweli, au hudhihirisha walivyo. Hata tabia yake Godi ikaanza kubadilika. Godi akawa ni mtu wa anasa sana. Hata mahusiano pamoja na wafanyakazi wenzie pale kazini yakawa yameanza kudhorota mno. Nadhani matokeo ya kujihakikishia kuwa bosi hajiwezi kwake, siku kadhaa akiwa ameanza kuishi na mama mwenye nyumba kama mume na mke. Wakati huo pia, kama ilivyo mchovya asali huchovya tu bwana, akaendelea kuwa na mahusiano na Miriam.
wakifanya mahusiano ya siri sana. Miezi kadhaa baadaye akapandishwa cheo, na ilikuwa imepita miezi michache sana toka Lina alipokuwa imepelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu. Na upendo wa Godi kwa Lina licha ya kutetereka, lakini bado ukasimama ubinadamu yapata mara mbili hivi. Alifika mpaka India akiwa ameambatana na Bi Husna kwa ajili ya kumjulia hali Lina. Siku moja Godi akiwa kazini akapokea message ya kichokozi sana kutoka kwa Miriam kuwa amemisi kumchungulia. Walikuwa na aina yao ya uwasilianaji na kuwa angetamani wapate japo masaa matatu ya kuwa pamoja. Ilikuwa ni message fupi kiasi iliyoambatana na makopakopa mengi ya ushawishi. Godi akausoma ujumbe huku akitabasamu na kuacha hata kufanya kazi kwa muda kidogo. Wakati huu hata suruali yake ikawa imeanza kunyenyuka taratibu kabisa upande wa mbele. Basi kwa kutekwa na hisia za mapenzi, kitovu cha uzembe, basi akaomba ruhusa kazini kuwa anaumwa, hivyo angependa kupata wasaa kwenda kupumzika. Godi alifanikiwa kurudi mapema sana nyumbani. Akamchukua Miriam ambaye alikuwa amewasiliana naye kuwa ajiandae, akifika tu wangemchukua watafute gesti. Alipofika nyumbani, Miriam alikuwa tayari amekwisha kujiandaa. Godi hakushuka hata kwenye gari. Miriam akaingia ndani ya gari, wakageuza gari na kushika njia ya Shekilango, kisha wakaitafuta Ubungo na kuelekea moja kwa moja mpaka maeneo ya Tabata. Jambo ambalo hawakulijua, kumbe kuna gari ilikuwa ikiwafuatilia nyuma tangu alipokuwa anatoka nyumbani. Ilikuwa ni gari nyeusi aina ya Toyota Wish ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Bi Husna mwenyewe, ambako walipofika Tabata wakachukua chumba katika moja ya gesti zilizopo ndani ndani kidogo maeneo ya Tabata Segerea, ambako walihisi haitakuwa rahisi sana kwa mtu yoyote ambaye alikuwa akiwafahamu kuweza kuwaona. Walipoipaki gari wakaingia gesti. Bi Husna hakupaki gari mbali sana na walipokuwa wamepaki, akapaki karibu kabisa, kwa kuwa alikuwa akiamini ile gari si Miriam wala Godi aliyekuwa akiitambua. Ilikuwa ni tinted pia. Alipoipaki gari akachukua kamera kutoka katika mkoba mdogo ulikuwepo nyuma ya gari, akajaribu kuiseti na kuifanyia majaribio ya hapa na pale, kisha akashusha siti na kujilaza huku akitazama saa yake ambayo alikuwa ameivua kutoka katika mkono wake na kuishika huku akiitazama. Baada ya masaa yapita 3:30, Godi akawa akitoka katika mlango wa gesti huku akiwa amemshika Miriam kiuno. Bi Husna akakurupuka na kutoa kamera yake, akawapiga picha kadhaa mpaka walipoingia ndani ya gari na kuwasha gari wakaondoka. Bi Husna alikuwa ni mwenye hali ya kawaida sana, hakupaniki kabisa. Alikuwa ni kama mwanajeshi aliyejua ni nini alilokuwa anafanya. Kisha akaitazama kamera yake na kuingiza tena ndani ya begi, akaiweka sawa tena siti yake, kisha akawasha gari na kuondoka. Moja kwa moja akapita Mikocheni na kubadilisha gari, kisha akarudi Sinza alipokuwa akiishi na Godi. Wakati huu Godi alikuwa amejilaza kitandani akikoroma. Ilikuwa tayari imekwisha timu yapata saa 5 hivi usiku. Bi Husna alipofika akamtazama kwa muda sana, Kisha akafungua sefi yake ya siri na kutoa bastora aina ya Beretta iliyokuwa na risasi tatu pekee, ambayo akaikoki na kumwelekezea moja kwa moja Godi katika kichwa chake. Wakati huu machozi yalikuwa yameanza kushika hatamu katika mashavu yake. Alikuwa akimtazama Godi kwa huzuni iliyochanganyikana na hasira. Alikuwa na hasira sana. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako pamoja na msimuliaji nayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kwa simu namba 0652684407. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.